Mi nauliza yule rafiki wetu huyo sekretari wa mkubwa, nyi mnafurahia vile anapendwa? Ah, hiyo kitu imenikera sana. Mimi siwezi kubali vitu kama hizo.
Imagine pia mimi sifurahii.
Kila wakati anapendwa na mkubwa, anaitwa, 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 anaambiwa Charity, Charity, Charity. Kwani sisi mbona hatuitwi ama hatufanyi kazi mzuri? Ah, hebu fikiria vizuri,
Kwani sisi hatuwezi tukaonwa? Yeye ndiye anaonekana peke yake.
si ndio? Nashangaa.
Alafu mimi kuna kitu inanisumbua. Sisi tunafaa tuingie kazi saa 2. Nini nafanyanga anakuja kazi saa 12 ndio mkubwa mpende aonekane. Haya, tunafaa tutoke kazi saa 11. Nini nafanya anakaa kazi mpaka saa 3 usiku? Ati ndio mkubwa aseme yeye ni mzuri, sasa sisi tumekuwa wabaya. Na unaona kwanza kitu kingine inanikasirisha ni juu sasa mkubwa akiona kitu mzuri anampea juu yeye ndiye mzuri. Kama ni kitu nasifiwa yeye ndiye anasifiwa. Sasa sisi hatufanyi kazi. Alafu kitu kingine sijui kama mmeona. Nani alichukua the best ile gift ya December ya best employee ya 2022? Si ni yeye?
Yeah. Eh.
Ya 2023,
Akachukua tena, akachukua,
2024.
Akachukua.
Na sasa unaona tusipofungua macho hivi 2025 atachukua.
si atachukua, hata alishachukua.
Tutafanya aje sasa? Hatutaki achukue.
Mi niko na idea, mi nimejiuliza ama tuende tuchukue ile kitu yenye mkubwa anapendanga sana, alafu tumwekee kwa bagi yake, ndio apatikane ni yeye ndio ameiba, ndio afutwe kazi aende nyumbani. Nyi mnaona aje?
Mimi naona vile mkubwa anampenda, hiyo itawaka. Hawezi kubali, atasema lazima watu wamemfanyia hivyo. Hiyo mkubwa hawezi.
So tufanye nini?
Mimi niko na idea. Sie ni best wangu mzuri sana tena wa karibu. Tunashare issues mingi sana. Na najua kitu yenye anapenda, anapenda chipo sana. Chipo na juice. Sasa tunaweza nunua kitu tumwekee kwa hiyo juice. Mnipee mimi kama best yake niende nimwekee hapo hivyo. Ile kitu ya kumuua polepole.
Sasa akikufa na watoto
Si watoto wako na babake?
tutafuta, hapana, tutafuta idea ingine, sababu tutakuwa wabaya tukiua.
Mimi naona hiyo ndio si poa. Tusimuue. Ama tumpeleke kwa mchawi, afanywe akuwe wazimu. Aokotange tu makaratasi tukiona hivi kwa soko, alafu anaimba wi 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 ukicheka.
Hapana.
Hapana, we utafurahia mwenzako ukiona akiokota makaratasi?
Na alisoma mpaka university.
Hapana, we tafuta idea ingine. Mi niko na idea, tufanye hivi, tuende kwa mganga apate accident, miguu zote mbili zikatike, tuonange akiwa kwa wheelchair. Ama bado mkubwa atapenda tena,
Atapenda aje na anakuja kazi late. Anasukumwa.
anaweza tena sema acha tu niendelee kupenda. Hebu tutafuta idea ingine.
Ama anaweza fikiria hata kama amevunjika hiyo miguu. Juu sasa si yeye ni secretary, ni kukaa tu chini na kutype kwa machine. Si bado atasukumwa na wheelchair na kuja type. Na afanye hizo barua na mkubwa atafurahia bado. Mimi naona hiyo ndio sioni, tutafute labda ingine. Niko na ingine idea.
Gani hiyo?
Ama tuende tuchochee wafanyikazi wote. Kwa sababu kwa nini yeye tu peke yake anaonekana? Hata mtu wa kuocha choo aonekane, na yeye ndiye anaocha choo inakuwa safi, kila mtu anaenda kwa choo safi, lakini yeye tu ndiye anaonekana anafanya kazi. Mimi niko na hiyo idea ya nimchochee kwa wafanyikazi wote. Tuseme yeye ni mbaya, ni mbaya, na tuseme anaendanga kwa mganga, ndio maana mkubwa anampenda. Ndio wafanyikazi wamchukie. Unaona akimchukia atakuwa anakaa peke yake kama peke yake hivi, alafu atakufa na stress pole pole.
Hiyo kusema anaenda mganga haitoshi, utasema anaenda Illuminati. Unajua Illuminati ni kubwa sasa kuliko waganga. Mi naona hiyo itakuwa poa.
Alafu tunataka tukishasema hivyo watu wamchukie akufe na stress. Tunajua kuna watu wanajua kumanage stress, labda hata akipewa stress hawezi kuwa na stress, haiwezi muua.
Si ndio?
Labda akawa na stress afikiri sema I'm stress free. Hiyo bado haita work.
So tufanye nini?
Na watu wakimchukia hivyo, then tuambie mkubwa wampige transfer aende kwingine, asikuwe hapo hivyo kwa ofisi yetu.
Unajua mkubwa ndiye ako na nini uwezo ya kupiga transfer na kumtetea tena. Hiyo haitawa.
Sasa
Si unajua anampenda sana wewe.
Si unajua anampenda na anaweza mtetea, apige simu huku aseme huyu ndio sekretari wangu na sitaki atolewe hapa, akae hapa tu.
ikiwa ya kuvunja miguu mmekataa, ya kumwekea sumu mmekataa, ya kukua mwendazimu mmekataa, tumfanyie aje?
Na mimi niko na idea nyingine. Si unajua huyo mtu ako kwa machini na lazima aangalie hiyo kompyuta. Na hiyo macho kama iko mgonjwa ataweza ona aje?
Hata ona.
Tufanye macho tu, akiangalia kompyuta anafanya tu hivi macho, anafanya tu hivi, anafanya tu hivi, anafanya inamulinga, inamulinga, inamulinga. Sasa ndio mkubwa aseme huyu hawezi type barua, itabidi nitafute mtu mwingine.
Hiyo iko sawa.
Hiyo iko sawa, lakini unajua huyo mganga mwenye tutaenda.
Umefikiria.
Nasikianga kuna hapa hivi, unaona hapa karibu na hii shule iko hapa ya primary. Kuna mganga ako hapo, niliangalia hiyo signboard. Nilikuwa nimeona imeandikwa mganga hatari from sijui nini nyuki, sijui nini, sijui ilikuwa kutoka Mombasa ama alikuwa wapi.
Nyuki.
Hiyo inaweza kuwa kali sana. Alikuwa hata si Mombasa, Tanzania.
Tanzania ndio kali
Tanzania.
Nimekumbuka alikuwa Tanzania.
sasa.
Hiyo ndio iko aje?
Sasa
Haya.
hiyo iko sawa, iko sawa.
Hiyo idea mi naona iko sawa. Sasa macho ikiwa haioni ni nini anangojea kwa hiyo kompyuta? Si mwingine ataletwa.
Hakuna.
Alafu na akuwe na ile na akuwe nini, tunaweza fanya hivyo pia apotee macho isione mzuri, ama akuwe na ile shinda ya kupoteza memory. Yaani hata akitype kitu amesahau kitu ametype, akumbuki hata kama ako na macho.
Mi naona ya macho ndio inafanya mzuri sana.
Ya macho ndio iko sawa.
Ya memory tutajulikana ni sisi ndio tumefanya maneno. Hii ya macho ndio itafanya kabisa. Juu inaweza semekana ako na ugonjwa ya macho.
Ama aseme labda ako na sukari, unajua sukari pia inaleta shinda ya macho pia. Haya, nani ataenda? Tutaenda wote watatu ama ni mtu mmoja ataenda?
Juu wewe ndio najua mahali uliona huyo mganga, si wewe uende, angalau wewe mwenyewe uende utuambie. Alafu ukishapanga na huyo mganga, sisi wote sasa tuende.
Haya, sasa malipo.
Si malipo si tutachanga.
Sasa si ukienda hivyo inafaa uende umuulizie na tunachanga.
Na hata nilisikia mganga anataka coins peke yake, ile shilingi 10, shilingi 5, shilingi 1.
Sasa unaweza taka na kuku pia.
Atakangi noti, atakangi noti na anataka kuku nyeusi.
Kuku nyeusi.
Na nyeusi iko niko hata mi niko naye.
Mi kwangu kuna kuku nyeusi. Tutapeleka.
Oh, mmenikumbusha. Hata mimi nilienda supermarket nikarudisha hizo machilingi machilingi nikashindwa ni za nini. Niko nazo zimejaa kwa nyumba.
Hiyo ndio itafanya kazi kwa waganga sasa.
Hiyo iko sawa.
Kumbe kwenda kwa waganga ni rahisi hivyo.
Ni rahisi.
Ni rahisi.
Ukiambiwa tu pitia nyuma, toa mama, toa viatu. Tunaenda tunatoa hapo viatu. Nimeenda siku moja. Ni vile sikuwa nataka niwaambie.
Oh. Kumbe wewe uko na experience.
Uko na idea?
Basi wewe utanipeleka juu mimi naogopa. Juu sijaienda kwa mganga, anaweza anifanyie tu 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 nikimbie.
Na mimi niko na experience. Usiogope, hiyo ni uongo. Mganga ni mtu kama sisi. Ni vile tu ako na uwezo wa kutengeneza maneno ikuwe vile unataka.
Na mganga akitoa ile sauti anafanyanga fru.
Usiogope, sio ni kawaida tu ya kufanya saa hiyo hiyo tu.
Na unajua nisikia kuna waganga wengine wanatumia nyoka. Sasa nyoka ikianza kutembea hivi tutavumilia hapo. Lazima tujipange.
Hakuna nyoka. Si nimeenda Tanzania na sijaona nyoka.
Lazima tujipange.
Nilienda tena Uganda, hata nimekuwa Uganda, nilipelekwa na rafiki yangu.
Au unaonekana uko na experience. Sasa hiyo ndio tumekuwa nayo ni mzuri. Kwa sababu hakuna siku tutakuwa tunafanya kazi na mtu na yeye ndiye anapendwa na mkubwa. Lazima mkubwa atupende sisi wote. Kwa sababu yeye ni yeye tu kila saa kila saa. Hii lazima. Hiyo ndio nimeona ni mzuri.
Hata sisi lazima tupendwe.
Iko sawa.
Lazima tuonekane. Na vile wewe unajikaza.
Kwani si hatufanyi kazi?
Kwanza vile unachungua hiyo choo, imagine hajaiona na vile unajituma.
Mimi najitumanga, we hiyo chona sugwanga, ushaona?
Ama ni sura mbaya tuko nayo?
Ama tujipakangi lipstick, unajua anajipakanga vizuri sana.
Na si ndio huyu rafiki yetu anajipakanga na
Yenyewe,
Na
aonekani?
kai na uko smart.
sionekani, imagine sionekani.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Ama ni sura mbaya, ni nini kweli?
Ni kama hii anapenda wale weupe. Unajua bado hata kama
Lakini si niko na
Huyu pia ni mweupe.
napaka akiona ni nyeusi.
ni mweupe kidogo hii yangu.
Wewe hujaona yake inakaa jua. Sema na hii ni sura anapendwa naye.
Ama tuende tununue mafuta pia sisi.
Mimi naona hii yenye mmesema ya kumharibu macho iko sawa, na mganga akituambia hawezi tumharibu sura basi.
Sasa ni nini mnangoja si tuende?
Mimi naona tunafaa tuende tujipange.
Tuende kwa mganga. Tuende.
Twende.
Tuende sasa. Tuende tujipange tumalize maneno.